لا يعلمها أحد سواه، ففريق أفقره وفريق أغناه، وفريق أحرمه وفريق أعطاه، وفريق أماته وفريق أحياه، وفريق أسعده وفريق أشقاه. أحمده سبحانه وتعالى حمدا لا بلوغ لمنتهاه، وأشكره شكر عبد طلب من ربه رضاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من عذاب الله، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وحبيبه ومصطفاه، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Ikiwa katika juma iliyopita twaliweza kuelezana kwamba tutakuja kuelezana kuhusu asbabu dhiqatil maashi, sababu za dhiki za maisha au ugumu wa maisha unasababishwa na nini? Je, mpaka maisha yafikie katika hali hii ni kitu gani ambacho kwamba kimefanya mpaka tuwe katika hali hii? Je, ni viongozi ambao kwamba tunao ndio ambao kwamba wanasababisha maisha ya magumu, ama nani ambaye kwamba afanya maisha ya magumu? Mola Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yule ambaye kwamba ataupa nyongo utajo wangu, basi mtu huyo atakuwa na maisha ya dhiki. Yeyote ambaye kwamba anaishi katika ulimwengu lakini akawa haupi heshima, hamtukuzi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali utaji wa Mola Subhanahu wa Ta'ala anaupa nyongo, basi mtu huyo atakuwa na maisha ya dhiki. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na tutamfufua mtu huyu siku ya Kiyama hali ya kuwa ni kipofu. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, atamwambia e Mola wangu, mbona umenifufua kipofu na duniani nilikuwa ninaona? Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa, atakuwa hivyo hivyo ulimwenguni tulikupatia aya zetu, tulikupatia hoja zetu, tulikupatia dalili zetu, fanasitaha, wewe ukazisahau, wa kadhalika al-yawma tunsa, na vile vile leo hii wewe umesahauliwa. Hapa tunaona kwamba miongoni mwa sababu ambazo kwamba zinafanya maisha yaweze kuwa magumu ni kwamba tumeiacha Qur'an, tumewacha utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ili maisha yawe mazuri lazima tuweze kurudi kwenye taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha tukirudi katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuyafanya maisha yetu yawe mazuri. Hii ni sababu mojawapo katika sababu ambazo kwamba zinafanya maisha yawe magumu. Sababu ya pili ni ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema, law kuntum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr. Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lau kama nyie mnamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haki ya kumtegemea, sio kwamba unamtegemea lakini hujafikia haki ya kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, angewaruzuku nyie binadamu kama anavyomruzuku ndege. Ndege anatoka katika kiota chake asubuhi, hajui elekee wapi akapate chakula, amewaacha watoto wake wakilia, anatoka na kwenda kutafuta, anatoka akileta subhanallah bihamdi subhanallahi alazim, kama wanavyoeleza baadhi ya wanavyoni kwamba katika maneno ambayo kwamba anasema ndege wakati anatoka alfajiri ni kwamba anasema subhanallah bihamdihi subhanallahi alazim, anatoka na kwenda kutafuta chakula. Na maneno haya subhanallah bihamdihi subhanallahi alazim, maneno haya hatujaanza kuyasema sisi, bali maneno haya yalianza kusemwa na hamalatul arsh. Mola Subhanahu wa Ta'ala alipoiumba arshi akawapatia wale malaika wake hamalatul arshi, arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale malaika waliishikilia. Baada ya kuishikilia arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa ile arshi imewashinda nguvu hawa malaika, arshi inaanguka. Wale malaika wakampigia kelele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakamlilia Mola Subhanahu wa Ta'ala, wakamwambia ya Allah, arshi yako ni mzito, hatuna uwezo wa kuidiriki, hatuna uwezo wa kuimiliki. Mola Subhanahu wa Ta'ala akawapatia hivi vilima viwili, waseme subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim. Katika maisha yao yote hamalatul arshi Na leo kuna siku wanavyuoni wanasema lau kama wana siku moja au muda mchache tu wakaacha kuyasema haya, basi arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inadondoka. Kwa kuwa hii ndiyo chaji yao, hii ndicho ambacho kwamba kinawapatia nguvu wale malaika hamalatul arshi, mpaka wanaweza kuizuilia arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa lau kuntum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, laiti kama ungelikuwa mnamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haki ya kumtegemea, la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, angewaruzuku kama mnavyomruzuku ndege, kama anavyowaruzuku ndege. Ndege anatoka kama tulivyosema, hajui elekee wapi, lakini akitoka anaenda kuzurura, anaenda kwenye mti huu, anarudi kule, anaingia kwenye mashamba ya watu, akirudi jioni ameshiba na amepelekea chakula watoto wake. Huyu ni Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba anayafanya haya. Hii ni sababu ya pili kwamba tumeacha kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaona kazi yake, ameitegemea kazi kuliko Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yuko radhi awache sala, yuko radhi sala zimpite, lakini kwa ajili ya kazi yake. Bwana, sina muda bwana, nikiswali bwana kazi yako nitaikosa mimi, nikiswali basi kazi nitafukuzwa mimi. Ameweka kazi mbele, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajamweka mbele. Wakati Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka, hatukuulizi riziki sisi tunakuruzuku. Lakini ile kazi ndio umeifanya, umeitegemea, umeiweka mbele, lakini Mwenyezi Mungu umemweka nyuma. Ni sababu miongoni mwa sababu ambazo kwamba zinafanya maisha yawe magumu. Ili maisha yasahilike, lazima tuweze kumweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele. Tukimweka mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio Razik. Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ni Al-Ghani, ni mkwasi na ndiye ambaye kwamba anawakwasisha watu. Ili uwe tajiri, utajiri wako watoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ili upate riziki, riziki yako yatoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ukimweka Mola mbele, basi riziki zako utazipata ile hali kwa njia ambazo kwamba pia huzitarajii. Ndio anasema man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Mwenye kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola atamjalia matokeo, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, na atampatia riziki kwa namna ambayo kwamba mtu huyo haitarajii. Pia utakaa mara ukishtuka, Mola ashakuletea riziki. Kwa sababu gani? Unaishi lakini unamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaishi lakini una takwa Allahi ipo katika kifua chako. Hii ni sababu ya pili katika sababu ambazo kwamba zinafanya maisha yawe magumu katika ulimwengu wa kileo. Tusilaumu viongozi kwamba ni fulani ni fulani, hapana, bali sisi wenyewe tumeacha kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha jambo lingine la tatu ambalo kwamba limetajwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, ingawa hadithi ni dhaifu, lakini wanavyuoni wameeleza kwamba hadithi ni dhaifu, hutumika katika fadhailul a'mali. Nayo hadithi hii ni ile inayosema azina yurithul faqra, zinaa inaleta ufukara. Zinaa inaleta ufukara. Haikuja kwamba mwenye kuzini atakuwa fukara, hapana, bali zinaa inaleta ufukara katika mji. Lao mji wetu huu wa Taka huu akapatikana mmoja tu kazini, basi kila kitendo cha kuzini ashatuambukiza ufukara sisi wote. Sasa leo angalia katika miji yetu zinaa namna ambavyo kwamba zinafanywa, tuangalie uchafu huu ambao kwamba umeenea katika hizi nchi zetu, kisha tulaumu viongozi kwamba viongozi bwana hawatufanyii. Kumbe sisi ndio kwamba tunasababisha dunia iwe na ugumu, ufukara uenee kila mahali kwa ajili tu ya kufanya zinaa. Tena mtu hufikia hadi kijana akakwambia mimi siwezi kuishi sasa hivi bila ya kufanya, yaani bila kufanya tendo la zinaa hawezi akaishi. Fanya zinaa, lakini namna unavyofanya zinaa ndivyo maisha unayafanya yazidi kuwa magumu, kwa sababu azina yurithu alfaqra, na zinaa inaleta ufakiri kwa jamii nzima, sio kwa mtu mmoja. Sio kwamba ukizini wewe ndio utapata ufukara peke yako, hapana, bali akizini mmoja katika mtaa ashauambukiza wengine ufukara. Ili watu waepukane na haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashalileta tatulio katika Qur'ani, tatuzo ashalileta tayari kwamba ili haya yatokee. Anasemaje? In yakunu fuqaraa yughnihimullah. Anasema wankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum in yakunu fuqaraa yughnihimullah. Hili ndio suluhisho la watu kuweza kupata utajiri, kuweza kupata kujitosheleza. Mola anasemaje? Anasema suluhisho la ufukara basi ni mtu kwenda kuoa. Waankihu al-ayama minkum wasalihina min ibadikum, waozesheni wajane na watumwa wenu ambao kwamba ni wazuri. In yakunu fuqaraa